الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha almar'atul mutabarrija, mwanamke mwenye kujiachia, mwanamke ambaye hajistiri, mwanamke ambaye hajielewi, mwanamke ukimwangalia yani ni mzima ni mgonjwa kutokana na mavazi anayovaa. Almar'atul mutabarrija, atabarruj wasufur. Mwanamke anavaa mavazi ya ajabu, yani ukimwangalia mara moja haurejeshi jicho mara ya pili, mpaka wewe uliona yale maasi unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ye wala hajali. Yani anatembea barabarani, mavazi aliyovaa, subhanallah, yani mbuzi afadhali kuliko mwanadamu. La ilaha illa Allah. Huyo mwanamke yupo na baba, baba angali hai, mama mzazi angali hai, wanamuona. Watu wanasema ndio ataqaddum, ndio maendeleo, uhuru. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Angalia, mwanamke amekuwa hana thamani, hana thamani mwanamke. Watangaza biashara, tangazo kubwa, anawekwa mwanamke pale, anacheza, anacheza mziki, anakatika, amevaa chupi. Fulani yule, dada yake na fulani yule, mtoto wa mzee fulani yule, mtoto wa mama fulani yule. Mwanamke hajiheshimu, hajiheshimu. Yaani mwanamke ana laana, ana laana, laana za Allah subhanahu wa ta'ala zimemjaa, haelewi kitu. Akikumbushwa, na nyinyi mashehe mmezidi, kila kitu haram, kila kitu haram. La ilaha illa Allah. Sasa cha halali ni kipi? To maneno ya kejeli, maneno ya ajabu ajabu. Unamwelekeza billati hi ahsan, afanye yaliyo mazuri. Mwingine akwambia, ewa niache na mambo yangu, niache na mambo yangu, tafadhali, tafadhali, nikome, nikome, na kuomba nisikuvunjie adabu bure, niache na mambo yangu. Kama ni moto nitauingia mimi mwenyewe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwanamke unaweza kukuta baba yake ni Muislam, mama yake ni Muislam, anatoa majibu kama hayo. Unafikiri moto wa Allah ni mchezo? Moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu ndani ya Qur'an kwamba waquduha nnasu walhijara, moto kuni za huyo moto huyo ni watu na mawe, majabali, majabali. Mwanadamu umekuwa na kichwa kigumu kushinda hata jiwe. Wakati mwingine mawe afadhali kuliko mwanadamu, kwa sababu Allah amesema wa inna minal hijara lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna baadhi ya mawe yanatoa maji, baadhi ya mawe yanatoa maji, min khashyatillah, kwa ajili ya kumwokopa Allah tabaraka wa taala, kwamba huenda hilo jabali likawa ni katika kuni za moto wa jahannama, linalia, yale maji ni machozi. Mwanadamu hajali. Subhanallah, hajali mwanadamu.
Kwambia kila mtu na moto wake. Yaani mimi nikiingia peponi, yani unitege kama nitakuja kukuomba hata chungwa peponi, unitege. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Katika surati Al-Ahzab Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allahu akbar. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi. Allah tabaraka wa taala anaeleza tumeleta amana, faraidhu, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ibada za Allah jalla jalalu. Allah akazipa mbingu, mtatekeleza haya? Mbingu zikasema Allah hatuwezi. Allah. Majabali, milima inaambiwa na Allah, hizi sheria mtazitekeleza. Majabali anasema kwa Allah hatuwezi, Allah tuonee huruma, Mola wetu hatuwezi. Waashfaqna minha, vikawa na hofu ya kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Lakini wahamalaha linsan, mwanadamu akasema mimi naweza kubeba, leta swala tano tu, we leta tu, mimi na swali, funga tu ya Ramadhani hamna tatizo, kwenda Maka haina shida, kujistiri tu haina hiyo sheria, leta. Wanawake wanatembea ovyo. Angalia wanawake namna wanavyotembea barabarani, angalia matiti, yani kifua chote kipo wazi, matiti yote yanaonekana. Subhanallah. Mwanamke anatembea barabarani, nguo zote za ndani zinaonekana, zote zote. Yani imebaki hatua ya mwanamke kuvua tu kabisa, ionekane sasa ni mnyama kamili. Ndivyo wanavyotaka watu. Mwanamke anadhalilishwa, yeye anaona kwamba anatukuzwa. Hapana, kile kitendo cha kujistiri mwanamke ndio unatukuzwa, ndio heshima yako. Heshima ya mwanamke ni kustiri mwili wake. Angalia baadhi ya wanawake, Allah tabaraka wa taala waongoze. Mwanamke anapanda kwenye daladala, daladala imejaa watu, wanamume kwa wanawake, Waislamu wasio kwa Waislamu, watoto wakubwa. Mwanamke yupo na mtoto, mtoto analia, mwanamke anafungua vishikizo vya nguo yake, anatoa titi, ziwa lake analitoa kwenye sindiria, anamnyonyesha mtoto hadharani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Watu huko nyuma, mpe ziwa, mpe ziwa, mnyonyeshe. Na mwanamke nishikie kwanza, anapandisha. La ilaha illa Allah. Hadharani mwanamke, huoni aibu? La ilaha illa anta ya rabbi subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, huu ni msiba. Au mwanamke amekaa kwenye nyumba yake barabarani, kwenye kibaraza. Mwanamke wallahi, kuna staili ya wanawake. Mwanamke ana mapacha, watoto wawili. Mwanamke amevaa lisweta, mwanamke analipandisha juu, matiti yote pamoja na tumbo nje, anaonyesha watoto kama robot amekaa hivi. Kweli, la ilaha illa Allah. Huoni aibu? Huoni aibu matiti yako kuonyesha watu hadharani, litumbo lako unaonyesha watu hadharani? La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Sasa kwenye daladala mpaka mtoto wako ambaye mtoto anakataa kunyonya kwa kuona watu waliosimama wanaangalia ziwa la baba yake. Anatokea konda, anachukua ziwa, anashika ziwa lako, anamwekea mtoto mdomoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtoto ni mlizi, labda hataki kunyonya. Mbadilishie ziwa lingine. Unatoa ziwa lingine, konda analishika, ndio anamwekea mtoto.
La ilaha illallah mdomoni. Subhanallah, subhanallah. Wanawake, kwa nini hamjiheshimishi? Kwa nini mmejiachia kupita kiasi? Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab katika aya ya 33 ya kwamba waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja al-jahiliyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Wanawake, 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 tulieni majumbani. Asli ya mwanamke ni kukaa nyumbani, ni kukaa nyumbani mwanamke, sio kuzurura zurura kama mwehu. Unaenda wapi mama fulani? Nipo tu, yani sina la kufanya. Kaa nyumbani kwako, chukua Qur'ani, soma Qur'ani. Fungua televisheni yako, nenda tafuta channel za Kiislamu, sikiliza mawaidha, utapata faida. Eti huna la kufanya ndio maana unazurura zurura. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allah anasema waqarna fi buyutikunna, wanawake tulieni majumbani. Tulia, tulia mwanamke wa Kiislamu, tulia katika nyumba ya mume wako, tulia, acha kuzurura kama mwehu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, acha kujiachia wakati wa kutoka nyumbani kwako. Vaa mavazi ya stara, vaa hijabu yako, vaa jilbabi yako, weka mtandio wako, toka hali ya kuwa una mavazi ya heshima. Pita barabarani, watu wanaulizana yule nani, mke wa fulani, masha Allah, alhamdulillah, Allah mjalie bwana, amejistiri. Ndivyo inavyotakiwa wanawake wa Kiislamu wajistiri kama yule. Unaombewa dua na waumini, unaombewa dua na viumbe mbalimbali namna ulivyojistiri. Keni nafikia mwanamke asubuhi umeamka unavaa nguo ya kulalia, nguo ya kulalia inaonyesha unaenda bombani kuchota maji, maziwa yote yaonekana, manyamanyama yote ya pembeni, kichwa wazi, manyoya kwenye makwapa yaonekana, hujayatoa. La ilaha illa Allah. Hauna aibu, huna haya. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina mama, wakina mama, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwe mnajistiri, isiwe ni sababu ya nyinyi kuwashawishi wanamume. Mwanamume akiona mwanamke namna alivyojiachia, mwanamume anachanganyikiwa. Mwanamume ana roho, ana moyo, ana matamanio. Lakini mwanamke akipita hali ya kuwa amejistiri, mwanamume atashindwa, ataanzia wapi? Baadhi ya watu wanavaa niqabu, yani nyusi zote zinaonekana pamoja na pua, vyote, yani nikabu ya hivi. Hiyo ni nikabu, ni uchokozi hiyo? La ilaha illa Allah. Ona kuna baadhi ya mabinti Allah tabaraka wa taala waongoze, anavaa niqabu alafu anavaa nguo ya mikono mifupi. Subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Watu wanacheza na dini ya Allah tabaraka wa taala. Atabarruj, mwanamke kujiachia, unatoka katika nyumba ya mume wako kichwa wazi, kichwa wazi, haifai. Mwanamke unatembea barabarani, unavaa nguo ya mikono mifupi, unapita nayo barabarani, hauoni aibu, kote kunaonekana huko. Unavaa nguo fupi, yani matiti yako yamejichora. Mtu anaangalia huyu matiti yake bado yamesimama, huyu amelala, huyu ni makubwa, nguo inaonyesha. Tunatembea barabarani, yani mpaka mistari ya nguo uliyovaa ndani inaonekana. Kweli Watafuta vita, watafuta vita na wanamume. Unawabipu. Kuna watu wengine wakibipiwa wanapiga. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina mama, wakina mama. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Nur ya kwamba azaniatu wazani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kumtaja mwanamke mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, kwa sababu washawishi wakubwa wa zina ni wanawake. Vile vile katika aya tusariqa, asariqu wasariqa, mwizi wa kiume na mwizi wa kike. Wanamume ndio wezi wakubwa kuliko wanawake. Na vile vile katika upande wa zina, wanawake ndio washawishi wakubwa kuliko wanamume. Allah anasema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake acheni kujiachia kama mlivyokuwa kijiachia watu waliotangulia. Watu waliotangulia walikuwa wanajiachia, hawajistiri, wanatembea hovyo, viungo vyao vinaonekana. Mwanamke ni mtu mwenye thamani kubwa. Uislamu umempa nafasi mwanamke, umempa heshima na taadhima. Lakini wanawake wenyewe hawajali, wanaona ya kwamba Uislamu unawabana, subhanallah, kwamba hawana uhuru. Imefikia mwanamke wa Kiislamu, mke wa mtu, au wakati mwingine binti wa mtu, au mume na mke wanatoka wanaenda kufanya mazoezi pamoja na wanamume wengine wapo hapo. Yani mke wa mtu, mume na mke wanafanya mazoezi hapa, na vijana wengine wapo wanafanya mazoezi hapa, hamna kiziwizi. Subhanallah. Mwanamke unainama, nguo inashuka, unafanya nini? La ilaha illa, haifai, haifai. Subhanallah. Mwanamke unavaa suruali na unaenda kwenye mazoezi, unavaa jezi, mke wa mtu, binti wa mtu, umesha baligh. Kwa nini usifanyie mazoezi chumbani? Unapanga vitu, tafuta kamba, ruka. Ruka kichura chura. Shida yako si utoke jasho. Kimaliza hapo mnaenda mnaoga pamoja na wanawake na wanamume. La ilaha illa Allah. Mazoezi hayajakataliwa katika upande wa Uislamu, lakini panakuwa na utaratibu maalum. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Hadith kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah, hadithi sahihi maarufu, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha. Sema tulipokuwa katika vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati tunarudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba watangulie mbele. Sikiliza mwanamke wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, taqaddamu, tangulieni mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki nyuma pamoja na mke wake Mama Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Aisha ya kwamba inatakiwa tukimbie tuone wa kwanza ni nani. Wanafanya mazoezi, wanamume wapo kule hawashuhudii hiki kitendo, kwa sababu katika kukimbia nguo za mwanamke zitapanda, au mwanamke itabidi apandishe nguo ili akimbie vizuri. Baadhi ya viungo katika mwili wake vinaonekana, ambaye mwenye haki ya kuviona ni mume. Wakakimbia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa mbio na Mama Aisha radhiallahu anha. Kipindi kile alikuwa ni mdogo, hajanenepa. Wakakaa. Siku ya siku wametoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena Mama Aisha radhiallahu anha, tukimbie tena tuone wa kwanza. Wakakimbia, Mama Aisha ameshakuwa na mwili sasa, ameshanenepa. Wakakimbia, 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 wakakimbia. Wa kwanza akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alipokuwa wa kwanza akamwambia Mama Aisha ya kwamba hadhihi bitilka, yani ni bao moja kwa moja, yani hapa nimekushinda na we ulinishinda kule. Sasa kipi tunapata katika hii hadithi, ndugu zangu katika imani? Kwamba mwanamke unapotaka kufanya mazoezi na mume wako, pasiwi na wanamume wengine wakashuhudia ile hali. Mwanamke ni kiumbe ambaye ni hatari sana. Dini unaweza ukaiweka pembeni.
Kwa sababu ya mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake sauti zao ni mtihani, mtihani. Yaani mtu unaweza ukaacha kula kwa sababu ya sauti ya mwanamke. Hawa wakwetu wao kwa sababu wanaongea sana kama chiriku, ndio maana sauti zao hazina ladha, hazina ladha. Yaani inafikia mwanamke anakuwa na sauti kama ya mwanamume, mpaka unasikia sauti mtu anabisha hodi, mama fulani, huyu ni mwanamume mwanamke, ni mke wa fulani, mbona ana sauti ya kiume? Nini sababu ya kusema sana? Mwanamke ongea pointi, yani uwe mtaratibu, sio na payuka payuka hovyo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu ya kwamba samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Ibn Abbas amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba la yakhluwanna rajulu bimra'atin illa wamaha dhu mahram, mwanamke asikai faragha pamoja, mwanamume asikai faragha pamoja na mwanamke ambaye anaweza akamuoa isipokuwa pawe na mtu mwingine. Mkiwa wawili wawili tu chumbani, wathalithuhuma shaitani, watatu atakuwa ni shaitani. Hebu muangalie kidogo, unamwangalia mwanamke na yeye anakuangalia, mnakutanisha macho, shaitani anakushawishi, hebu angalia kifua chake, hebu angalia tumbo lake, hebu angalia matiti yake alivyosimama, hebu mwambie asimame kidogo, hebu mpe mkono usikilize mkono namna ulivyo mlaini. Kinachofuata ni zina. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wanawake ambao hawajistiri, Allah awape stara, Allah wajalie wao wanajistiri, Allah wasamehe madhambi yao, Allah waonyeshe njia ya haki waifuate, na Allah waonyeshe njia ya batili waiache. Allah tusamehe madhambi yetu, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu, Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.